Info channel. Subscribe now.
Yes, Waswahili wanasema hata barabara iwe ndefu vipi huwa haikosi kona, lakini wengine wakaja wakasema hakuna marefu yasiyo na ncha. Ndio hivyo, safari ya mwisho ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika imemalizika kwa Young Africans kule Algeria, ambapo siku ya jana kuamkia usiku wa leo waliweza kushinda goli 1-0, goli ambalo halikuweza kuwasaidia katika ndoto zao za kutaka kutoa ubingwa wa kwanza wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo waliondoka kwa jumla ya aggregate ya 2-2, lakini wakawa wamekosa goli moja la ugenini ambalo klabu ya USM Alger walinufaika na. Hapa tupo Dar es Salaam Tanzania, maeneo ya Sinza, ambapo tupo katika kijiwe kimoja hivi cha miogo, yani hapa maeneo ya Sinza makaburini. Tunachukua maelezo kutoka kwa mashabiki mbalimbali juu ya kile ambacho kilitokea pale uwanjani nchini Algeria. Bana, inakuwaje?
Salama Ali.
Bana, hali ni fresh kabisa. Moja kwa moja tuzungumzie mchezo wa jana. Wewe ukiwa kama shabiki wa Young Africans, yapi maoni yako?
Mchezo wa jana mashabiki wameona na dunia imeona, kwa wapenzi wote wa mpira wa mguu.
Pengine matarajio yenu labda nyinyi kama Young Africans yalikuwa ni haya?
Matarajio yetu ilikuwa ni kombe. Kwa ni kombe. Tulikuwa hatulali, tunawaza namna gani ya kubeba ubingwa wa Afrika. Lakini leo hii imetokea, hata Mungu aliweka mwanadamu aende kwa njia hii, lakini inafika mahali hawezi kufika kwenye njia ile. Tumejifunza hapa tulipoishia ndo tutakapoanzia. Unajua hata kitu kizuri ukitaka mtoto lazima umuandae mwanamke. Ukimpata mwanamke mzuri wa moyo wako ndo unapowaza kupata mtoto. Kwa hiyo Yanga kwa hapa tulipofikia, tunaambia kweli kabisa, wapenzi na mashabiki wa Yanga watarajie mambo makubwa yajayo. Hapa tushakubali kwa sababu tuliofanya ni makubwa. Unaenda kumpiga Mwarabu kwake mbele ya shangazi make. Se goli la ugenini ndo lililotutoa. Soma ubao 2-2. Ndo hicho, hatuna la kufanya, asiyekubali kushindwa sio mshindani.
Pengine mchezo uliutazamaje sasa pale kwenye pitch?
Pale kwenye beach kaka, nakwambia hata kipofu alitamani aone, lakini imekuja kutokea. Akasikia yalivyokuwa. Kwenye mwenye macho kamili aliona boli ilivyopigwa. Yanga hii, Yanga ni ya dunia nyingine, sio Yanga hii ya Tanzania mnayoiona. Hii Yanga ambayo inakuonyeshea kabisa ni taa ambayo imemilika mbele. Kuna mambo makubwa yanakuja. Mpira tumecheza, kila mtu ameona. Wachezaji wa Yanga, ukianza na kipa alichofanya, penalty kaitoa kuwaonyeshea sisi ni nani. Wao penalty imetokea, tumewafunga. Tumekuja kwenye picha ya kawaida, kila mchezaji wa Yanga alikuwa anatamani afanye kitu kingine, sema Mungu hakukubalia.
Pengine nafasi ya Tuisila Kisinda ambapo ni fainali yake ya pili anacheza mfululizo, huenda mngetarajia ingechangia chochote kitu katika kuhakikisha mnapata ubingwa. Wewe unazungumziaje nafasi ya Tuisila?
Kwa kweli nafasi ya Tuisila Kisinda ni mtu mwenye bahati, lakini bahati yake inaishia sehemu fulani kwa mtazamo. Lakini pale Yanga sisi kwa kweli tunavyotaka tufike pale kubeba lile kombe, tabidi Tuisila Kisinda bwana atusamee. Kuna wachezaji ambao tutawaweka pembeni. Yeye kajaliwa kubeba medali. Kwa kweli sehemu ambayo tulitaka atufikishe, kuna sehemu ana miss. Kwenye ndani ya dakika 90 Tuisila Kisinda utamwona kwenye dakika labda dakika 2, umeona kafanya vitu ambavyo tulivitarajia. Zaidi hapo hana kingine.
Awasamee kwa maana ya kwamba
Tunachoona tu bwana, tafuta timu nyingine. Na pale Yanga yupo kwa mkopo. Kwa hiyo msimu unamalizika na yeye ataendelea kwenye timu yake alikokuwa.
Pengine nafasi ya sabu alizozifanya Mwalimu Nabi kumwingiza Bernard Morrison, baadaye ikawa kama amejilipua. Ametoa Joyce Lomalisa akamuingiza beki alikuwa anacheza kushoto kule Farid Mussa Maliki, lakini akavunja tena nafikiri eneo la kiungo huku, ile ikawa kama amejilipua. Unadhani hii ilikuwa inatoa tafsiri gani? Alikuwa na maana gani pale?
Kwa kuwa kocha ni taaluma yake. Aliona kabisa nachotafuta ni nini. Sawa? Natafuta ushindi. Nimewashika hawa wapinzani, nachotakiwa ni iweke gia nyingine. Alifanya vizuri, lakini ndio maana nimekwambia bahati haikuwa ya kwetu. Kocha hatumlaumu. Hizi zingine ni mistake hata yeye, kwa sababu hajawahi kuchukua kombe ila kafika kocha yule kashafika nusu finali kama mara mbili sasa. Kwa hiyo ina maana atajua na yeye anakosea wapi ili aweze kufanya vizuri kwa misimu mingine inayofuata.
Nafasi ya Stephane Aziz Ki katika mchezo wa kwanza haikuwa nzuri sana, lakini katika mchezo wa pili kwa zile dakika chache alizoingia ikaonekana pia alikuwa hakuwa na mchezo mzuri, hakuwa mchezoni, na ni mchezaji ambaye kwa kipindi cha nyuma alikuwa ni tegemezi sana Yanga. Wewe unazungumziaje nafasi ya Stephane Aziz Ki?
Kaka, kwa kweli sindano unaweza kaificha, ila container huwezi kulificha, litaonekana tu. Aziz Ki ni mchezaji mmoja mzuri sana, ila isipokuwa Aziz Ki sisi kama Yanga tumemchukua wakati ule yeye ndo anaenda kumalizikia yani. Umeelewa? Kwa hiyo hana nguvu nyingine kutoka pale kujipush kwenda mbele. Umeona? Kwa hiyo yeye mwenyewe yani kwa Yanga pale tunaomba tu yani injinia angalie au bodi ya usajili iangalie namna gani ya kuweza kutafuta mchezaji mwingine yule pale hata tusaidia tena kwenda mbele, kwa sababu hawezi kujipush. Wakikutana na wachezaji wenye speed wepesi wepesi anashinda. Sisi bwana kama mashabiki wa da Yanga Afrika, kwa sababu ni watu wenye akili timamu. Ukiona mwingine apiga yeye si nini, ujue yule upande wa pili kolo huyo. Ushaelewa?
Sijaelewa hapo mimi.
Ukiona mtu ujue ni kolo upande wa pili.
Kolo ni nani?
Huwa hawaelewi wala kukubali.
Kolo ni nani huyo?
Kolo ni yao wanajiita waliojitoa katika mfumo wa uumbaji wa Mungu. Wenyewe ni binadamu wanajiita si mnyama. Wale ndo kolo, simba.
Kumbe unamaanisha hivyo.
Sasa kwa mashabiki wa Yanga, nazi mizizi kawa juu, kategemea kupata nini? Kupata matunda. Lazima mizizi iwe chini, iujenge shina, nazi ziweze kupatikana juu. Sawa. Kwa sisi mashabiki wa Yanga tumekubali kama tumekosa ili kombe. Sawa. Tumekubali kabisa, mwisho wetu tumefika fainali. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga tukae tutulie, cha msingi viongozi waangalie kuwalinda wachezaji, kuwabakisha ili wasifanye nini, wasiondoke. Bila baadhi wale ambao wanaona kwamba hapa hawa hatuwezi kuendelea nao ndo wafanyie usajili.
Sasa hapo hapo kwenye usajili, wewe ukipewa kijiti cha kusajili pale Yanga, pangua pangua, yupi abaki yupi aingie, na ni nafasi zipi?
Kaka, mimi pale nikipewa kijiti kwa Yanga pale, unajua wachezaji wa Yanga usione hata hao wanaoongea ni wabaya, ni wakali upande wa pili au kwingine dunia wanawamezea mate. Lakini lazima ufanye roho ya ukatili ili kufikia sehemu ambao unataka kwenda. Umeona? Mimi pale namba moja wa kwanza kusema jamani kwa heli, Tuisila Kisinda anakosa ule msaada wa kusaidia timu.
Huyo bye bye kabisa, unafumba macho aende.
Huwa bye bye kabisa kwa heli yani. Umeona? Wa pili hatutaangalia jina Aziz Ki.
Aziz Ki, gula tembo.
Aziz Ki lile lile guu la ng'ombe hilo. Umesikia? Aziz Ki bwana, Tunaomba tu na yeye kama uongozi unataka mafanikio. Aziz Ki naye wakumpa mkono wa kwaheri. Tutafute mtu wa kuhangaika pale, namba 10 hatuna.
Gangana Info.